Viongozi wa kisiasa wa vyama mbalimbali wamejikuta katika jukwaa moja katika kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa lililofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo Padri Kitima aliwasimamisha Tundu Lissu, Nchimbi na Mnyika pamoja hapo kwenye viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Hivyo ndivyo walivyokutana sasa Tundu Lissu, Nchimbi na Mnyika wakasimamishwa kwenye jukwaa moja, na pia Padri Kitima ametaka ama amehitaji kudhihirisha upendo na pia undugu kama ilivyo kauli mbiu ya kongamano hilo, undugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Hiyo ni kauli mbiu ya kongamano hilo tarehe 15 leo Septemba ya 2024. Tutaona hii video pia ambayo alipata mazungumzo, yani Tundu Lissu alipata mazungumzo na mahojiano na waandishi wa habari na watu mbalimbali ambao alikutana nao siku ya leo katika kongamano hilo. Yeah.
Mheshimiwa Lukuvi anataka humu, kwa bahati nzuri tunaye waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa. Hao walikuja kusali, lakini hao wengine tuliwaalika kwa sababu tumesema udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni tumeona nguvu ya Ekaristi. Kuna siku mwaka 2017 mwezi wa 10 nilienda Nairobi kumsalimia mgonjwa kutoka jimbo la Singida. Alikuwa amepigwa risasi kwa sababu ambazo hatukuzijua mpaka leo. Nikaenda nikamkuta amelala, nikamwambia, wewe mheshimiwa, pole sana, sema asante kwanza, lakini alikuwa anaongea Kinyaturu. Sasa nikamwambia hivi, unamsamehe yule aliyekupiga risasi? Akasema nitamsameheje, simjui, nionyeshe, nionyeshe. Sasa niwaambia kwa Kinyaturu, ila alichoniambia ambacho kimehubiriwa leo, kama yule askari wa Kirumi aliniambia, Padre, Mungu yupo. Akasema kwa Kinyaturu, Padre, Mungu yupo. Yaani Mungu yupo. Nimeshuhudia uwepo wa huyo ni Tundu Lissu hapo. Sitampa ongea sababu najua wanasiasa wanaweza kuanza kurushiana maneno hapa. Lakini msisahau pia kwamba Emmanuel Nchimbi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, amesoma na Baba Urassa na Baba Mlola Huru Seminari. Makofi kwake. Kwa hiyo maadili ya seminari lazima yaingie huko. Lakini msahau kwamba Mnyika alikuwa anataka kuwa mkaptini kama Baba Roichi. Na amechelewa kweli, ameoa mwaka huu, unaweza kuamini. Sasa alisoma Maua. Kwa hiyo yeye sala zile za Mtakatifu Francis ziko hapa. Ndio maana hata siku ile Mbeya alipotaka kupigwa juu kurusha ngumi, anasema wananiua. Basi akaokoka. Basi waheshimiwa, mimi naomba niishie hapo tu. Tutaongea siku nyingine. Makofi kwao. Ninyi nyote ni, pelekeni tunu za Injili kwenye vyama vya siasa.
Ulikuwa na Let's Go hapa BenQ Creativity. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma.